Kifo, kifo, kifo cha dokta. Kifo, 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 kifo cha dokta. Baba uko wapi? Mama uko wapi?
Siwezi nikawasaliti wakati wao ndio waliosababisha mimi niwe askari, na ni wakubwa sana ndani ya serikali hii. Ndio maana nakwambia niue kwa mkono wako mwenyewe, kwa sababu mimi ni msaliti.
Afande Jeff, mimi najua wewe upo tu kwa ajili ya kufuta ushahidi na sio kitu kingine, ila wapo wahalifu ambao wanakutumia katika hizi kazi. Wewe ni sasa na hii kalamu. Hii kalamu nikiweka hapa haiwezi kufanya chochote, lakini nikiikamata hii kalamu naweza kuandika ninachojisikia. Naweza nikaandika neno baya au naweza nikaandika neno zuri. Kwa sababu gani nakwambia wewe ni sasa na hii kalamu? Kuna watu wenye nguvu ndio wanakutumia wewe.
Mambo. Unaelekea wapi?
Rafiki yangu mimi nimeamua nirudi tu kwetu kijijini.
Kivipi?
Kwa sababu tangia tuanze kumtafuta huyu mtoto sioni matumaini yoyote ya kumpata.
Kwa hiyo nataka kuniambia tokea kipindi kile tulivyoonana mimi na wewe mpaka sasa hivi hamjaonana kabisa?
Sijawahi kukutana naye kabisa. Namsikiaga sikiaga tu mara sijui tumemuona huku, tumemuona huku, lakini sijawahi kumuona mimi.
Kwa hiyo
Alafu sasa kuna mtu nilikutana naye akasema amewaona mpakizwa kwenye bodaboda.
Kwa hiyo nataka kuniambia alopanda naye katika harakati hizo za bodaboda unamfahamu?
Mimi siwafahamu. Sasa sijajua wao kama wanamfahamu au hawafahamu.
Kwa hiyo ndio ulikuwa unaondoka, si ndio?
Ndiyo, kwa sababu hata pia nilipokuwa nakaa kodi imeniishia na sina hela.
Sasa sikia nikwambie. Wewe twende tukaishi nyumbani.
Nyumbani kwenu unaishi wewe na nani?
Naishi mimi, mama na baba na familia yangu ni kiujumla iko pale.
Sasa mimi utaenda kunitambulisha kama nani yako?
Sikia nikwambie, nakutambulisha pale, wewe ni kama dada yangu. Wala usiwe na wasiwasi mwenye kipengele hicho.
Sawa.
Umelizia?
Ndio.
Twende nyumbani.
Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa sababu nahitaji kuwajua ni wakina nani, na wala sihitaji hoja nyingine yoyote kutoka kwako.
Afande, Nahisi wewe ni mgumu sana kunielewa, ila kuna wakati utanielewa tu. Unahisi na wewe hapo ulipo uko salama? Kuna watu ambao ni wazito sana ndani ya serikali ambaye ndio waliosababisha mimi nitumikie haya mauaji. Na labda tu nikwambie kitu, hao madaktari hao unaowaona ndio waliosababisha mimi pia nivae mavazi ya jeshi, na wao ndio walioshikilia remote. Tuko wengi sana, usitegemee labda hata mimi leo nikifa itakuwa kila kitu kimekamilika. Bado ni wengi sana ambaye wapo, tena wengi zaidi, na ni hatari kuliko hata mimi. Ila sina mengi ya kuzungumza, mimi yangu ni hayo.
Sasa hapo nishaanza kukuelewa. Nimeelewa kwa nini ulimpiga risasi mtuhumiwa. Ulimpiga risasi mtuhumiwa si kwa sababu anataka kujitetea, ila ulimpiga risasi mtuhumiwa kwa sababu ya kumwokoa bosi wako daktari, ili mtuhumiwa tukimkamata kumleta hapa asije akasema ulichokisema wewe. Sasa naomba uniambie, kuna biashara gani inaendelea pale hospitali?
Haya mwenzangu, mimi hata sikufikishi mbali, naishia hapa hapa, maana kama unavyoona uko ndani sijafanya chochote.
Sawa, hata usijali. Ila mi nilishindwa kuongea pale kwa sababu ya shemeji. Hivi we upo karibu sana na yule mama, we uhisi kama yeye ndo kasababisha kifo cha dokta?
Sijui, ila inaweza ikawa kweli, maana nakumbuka tukio la kwanza lile la mwanae. Tukio linatokea, mimi nilikuwepo pale, mimi ndo nilomchukua mpaka nikafanyaje, tulompeleka hospitali. Nimemwacha kapokelewa pale, mimi nikarudi zangu wapi? Nyumbani. Yote tisa, ili tukio la juzi nilivyochukua simu kupiga polisi, walivyokuja pale, yani yule mama alikuwa kawaida sana, mpaka wale wamekuja wamebeba ule mwili wanaondoka nao, yani yule mama yuko karibu na wale askari, yani hata sikuelewa kinachoendelea kiukweli.
Maana mi nimesema hivyo kwa sababu moja. Yule mama mi nafanya naye kazi ofisi moja, na nakumbuka pale ofisini alianza kukamatwa mfanyakazi mwenzangu, mfanya usafi, alafu nikakamatwa mimi.
We
Nilikuwa hata sijui chochote. Alafu isitoshe, yaani kuna vitu vinaendelea pale ofisini mimi hata sivielewi. Yule mama na yule mzee, yaani kuna mambo anayafanya hayaeleweki. Ndio maana nimesema ni wenyewe ndio watakuwa wamehusika kwenye kifo cha dokta.
Sijui, lakini inawezekana ikawa kweli. Mizali upelelezi unaendelea na mahojiano yanaendelea, basi tuangalie kitakachoendelea, lakini mwafaka utapatikana tu. Wewe hata usijali, kuwa tu na amani mwenzangu.
Sawa.
Basi hata mimi nikaendelea na shughuli zangu, ila usijali bwana, yataisha tu.
Haya, tutaonana siku nyingine.
Haya, poa, kuwa na amani bwana.
Haya, kwaheri.
Poa. Haya.
Pale hospitalini kuna biashara ya figo, na hiyo biashara haitokufa, labda dunia iishe. Na labda tu nikwambie afande, sihitaji uendelee kunihoji na sihitaji kuendelea kuniuliza maswali. Mimi nimemaliza.
Mimi nashukuru sana, ushirikiano ulionipa unanitosha, haina haja hata kukuhoji tena.
Mimi tu nikuambie na kutakia siku njema na mapumziko mema. Ila zingatia hiki ninachokwambia. Ulichonieleza chote usije ukapindisha kitu utapokuwa kizimbani. Unatakiwa uzungumze kila kitu. Kama ulikuwa unafanya kwa sababu unaogopa watakuua, basi fanya ili ufe, kwa sababu uliniambia upo tayari kufa. Na kama bado unahitaji kuishi, vile vile unatakiwa useme ukweli ili uwe huru na uondoke katika hii hatia. Asante sana.
Jofu, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanaendaje?
Brother, tumeshachelewa.
Ina maana umesema kila kitu?
Ndio, sikuwa na jinsi yoyote ya kufanya kwa sababu jamaa walinibana sana. Kwa hiyo nimewaeleza kila kitu.
Faili liko wapi?
Analo prosecutor.
Huyu prosecutor itakuwa kuna mtu yuko nyuma yake anampa nguvu.
Ni kweli kuna majaji wanampa kiburi.
Sawa. Na kuahidi Jofu, na ni mwiko kutokutimiza viapo vyangu. Muda sio mrefu utakuwa uraiani.
Brother, naona kama njozi zangu zinaenda kupotea.
Jofu, niamini mimi Seba. Mimi nikitaka langu huwa sishindwi. Mpaka nimefika hapa muda huu saizi, nimetumia cheo changu na ukachero wangu. Sasa iwe prosecutor, iwe judge, ataponibishia mimi itakuwa anaichezea roho yake katika dindi la choo.
Nakuamini sana Seba.
Najua na mimi mwenyewe nafuatiliwa pia, na sina muda wa kupoteza hapa. Okay, asante. Sina muda sana hapa kwa sababu nao wanatufuatilia. Mimi najua naondokaje na nitamalizaje.
Okay, na wewe kuwa makini.
Mimi niko makini kila siku.
Nakuamini.
Asante sana.
Nilikuta mazungumzo baina ya daktari na yule mzee. Mazungumzo yao yanaonekana kama kuna mgogoro wa madaiano ndani yake, lakini mazungumzo yao nilikutia kati, kwa sikuelewa.
Vipi alivyoingia askari na kumpiga risasi mzee? Ulishuhudia hilo tukio?
Ndio nilishuhudia baada ya mzozo ukiwa unaendelea baada ya dokta na yule mzee, kuna askari aliingia, lakini yule askari alimuuliza yule mzee. Baada ya kumuuliza ikaonekana ndo akachomoa nini hiyo risasi akamshuti yule mzee.
Kipindi askari anatoa bastola na kumshuti mzee, mzee alikuwa anafanya kitu gani? Alionyesha action yoyote ya kutaka kufanya kitu?
Hapana, alikuwa ameshashusha silaha yake chini.
Sasa dadangu, kama nilivyokuambia hapo awali, mimi nimeifuatilia hii kesi. Nilikuwa naomba ushirikiano wako ukisimama kama shahidi. Endapo utakuwa unahitajika kutoa ushahidi, nilikuwa naomba uwepo wako.
Sawa, tutakuwa pamoja.
Uliniambia unaishi hapa.
Ndiyo, hapa ni nyumbani kwetu.
Vipi, umeolewa au unaishi na wazazi?
Hapana, naishi na familia.
Nakutegemea.
Haya, sawa, tutakuwa pamoja.
Jaji Kigoda, nakushukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Kuna kesi ya Dr. Katunzi ambayo wewe ndio unaitoa hukumu hii. Nimekuita hapa hawa vijana wawe huru. Utasema Dr. Katunzi alikufa mwenyewe akiwa anaogelea kwa kupata shindikizo la moyo, ili hawa vijana wawe huru.
Sasa sijakuelewa. Ina maana ya kwamba unanielekeza jinsi ya maamuzi ama una sijakuelewa bado. Hebu nieleweshe vizuri.
Jaji Kigoda, najua unasimamia sheria kwa mamlaka ya taifa hili, lakini kuna mtandao mkubwa sana jaji. Naomba hawa vijana wawe huru.
Sawa. Lakini itakuwa ngumu.
Naona kama tunalumbana. Jaji Kigoda, naona kama tunalumbana.
Mimi ni jaji, wewe mwenzangu ni nani?
Jaji Kigoda, mimi ni raia mwema, alafu nakujua vizuri sana na habari zako ninazo. Sasa kuna mambo haya mawili, chagua moja. Hawa vijana wawe huru kabisa, au ujitungike kitanzi wewe mwenyewe.
Mimi nafuata sheria kulingana inavyotaka, na sheria ni kama msumeno. Sio, umenifahamu vizuri? Kwa maana hiyo sasa, wewe unavyonielekeza kwamba fuata sheria hii, wewe unaonaje? Inakuja akilini?
Nasema hivi, kuna mambo haya mawili, chagua moja. Hawa vijana wawe huru kabisa, au ujitungike kitanzi wewe mwenyewe.
Huishi kunijia ndotoni ni wewe, hayaishi mawazo kichwani ni wewe. Naambieni nilipokosea, simuoni wa kunisaidia. Mbele sioni pametanda giza, nahangaika nikikumbuka wazazi wangu, maumivu yamepitiliza. Kifo, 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 kifo cha dokta. Kifo, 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 Cha dokta.